Karibisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, tukae. Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa SADC, Waheshimiwa mawaziri wa viwanda na biashara wa SADC mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashungwa, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wengine mlioko ndani ya SADC ambao mko kwenye mkutano huu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa watendaji kutoka Sekretarieti ya SADC, ndugu washiriki wa wiki hii ya viwanda kutoka nchi za SADC, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa Mzee Butiku pamoja na Mzee Warioba, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, wawakilishi wa sekta binafsi ndani ya SADC, waheshimiwa wageni wengine wote, mabibi na mabwana, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, napenda niwashukuru waandaaji wa wiki hii ya viwanda kwa kunialika kuja kufungua maadhimisho haya ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC. Ninawashukuru sana pia kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kupitia wizara yetu ya viwanda na biashara. Kwa kweli hii ni heshima kubwa kwa Tanzania. Asanteni sana. Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kuwakaribisha sana wageni wetu wote hapa nchini, hususan kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni mahali salama au mahali pa amani. Hivyo basi hapa mpo kwenye mikono salama, na wasi mjisikie mpo nyumbani. Tanzania ni nyumbani kwenu. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, sekta ya viwanda ni muhimili muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote. Viwanda ni muhimu katika kukuza uchumi. Viwanda ni muhimu katika kupambana na umaskini pamoja na kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Viwanda ndivyo vilivyochochea ukuaji uchumi na kuyaletea utajiri mkubwa mataifa yaliyoendelea ikiwemo Marekani, Japani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na kadhalika. Aidha, tumeshuhudia kwenye miaka ya hivi karibuni nchi za Asia ambazo kwenye miaka ya 1960 na miaka ya 1970 tulikuwa na viwango vinavyoshabihiana kimaendeleo kama vile China, India, Korea ya Kusini, Malaysia, Thailand, Vietnam na kadhalika, nazo zimepiga hatua kubwa kimaendeleo kupitia sekta ya viwanda. Kwa ujumla, historia ya mataifa yaliyoendelea inatufundisha kwamba hakuna njia ya mkato kufikia mapinduzi ya kiuchumi, ni lazima tupitie kwenye mapinduzi ya viwanda. Indeed, it is my firm convictions that industrialization forms part of their major preconditions for economic takeoff in Africa. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, licha ya umuhimu wa viwanda katika maendeleo ya nchi zetu, mchango wa sekta ya viwanda katika nchi nyingi za Afrika na SADC bado ni mdogo sana. Sekta hii inachangia wastani wa 10% tu ya pato la taifa, na katika jumuiya yetu ya SADC inachangia 11% pekee. Aidha, kwa sasa mchango wa bidhaa za viwandani za Afrika duniani ni chini ya 3%, na hii ni kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, na nimemwona mwakilishi wa benki ya African Development Bank yuko hapa. Ingawa katika miaka ya karibuni kumekuwa na msukumo wa kukuza sekta ya viwanda barani Afrika, Kiwango cha ukuaji wa sekta hii bado ni kidogo sana. Waheshimiwa viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, kwa sababu ya kutokuwa na viwanda, nchi za Afrika zimebaki kuwa maskini. Tumeendelea kuwa wazalishaji wa malighafi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, na huu ndio ukweli. Na kwa kuwa malighafi hizi hazijaongezewa thamani, tunaziuza kwa bei ndogo sana. Kwa sasa inakadiriwa kuwa 62% ya mauzo ya nje kutoka barani Afrika ni bidhaa ghafi, yani primary goods. Hiki ndicho kiwango kikubwa kabisa ikilinganishwa na mabara yote. Mara nyingi wanunuzi wa bidhaa ghafi ndio wanunuzi wa bei, ndio waamuzi wa bei, kwani wasipozinunua hatuna kwa kuzipeleka. Mwenendo huu ndio umewadidimiza sana wakulima wetu kutokana na kutotabirika kwa bei. Kwa upande mwingine, nchi zetu zimeendelea kuwa waagizaji wa bidhaa za viwandani kutoka nje, na bidhaa hizo zinazotokana na malighafi zetu huuzwa kwa bei kubwa sana. Waamuzi wa bei ni hao hao wenye viwanda. Kwa maneno mengine, sisi hatuna nguvu ya kupanga bei ya mazao ghafi yetu, lakini pia bei ya bidhaa tunazoagiza kutoka nje. Hatuna kabisa nguvu kwenye soko. Huu nao ndio ukweli. Aidha, nchi za Afrika zimebaki kuwa wazalishaji wa nguvu kazi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, yani labor exporter. Sisi sote tu mashuhuda wa vijana wetu wengi wanaotafuta kila mbinu kuikimbia Afrika na kwenda Ulaya au Marekani, hata kwa kuhatarisha maisha yao. Zaidi ya hayo, kutokana na kutokuwa na viwanda, ulali wa biashara kati ya Afrika na mabara mengine umekuwa sio mzuri. Kwa mfano, mwaka 2017 thamani ya biashara kati ya Afrika na Umoja wa Ulaya, European Union, ilikuwa euro bilioni 280, lakini sisi tulinunua bidhaa za euro bilioni 149 kutoka Ulaya na tukawauzia bidhaa za euro bilioni 131. Hata hivyo, 60% ya bidhaa tulizowauzia zilikuwa ghafi. Sababu kubwa ya urari wa biashara usio sawa ni kwamba sisi tunauza bidhaa ghafi ambazo thamani yake ni ndogo sana. Mathalani, kilo moja ya kahawa ghafi kwenye soko la dunia ni takribani dola ya Marekani 1.5 hadi dola 3. Lakini ili kununua kilo moja ya kahawa iliyosindikwa unalipa wastani wa dola 10 hadi 15. Na hii inathibitisha kwamba Africa produce what it does not consume and consumes what it does not produce. Ni lazima tubadilike mwelekeo huu. Africa must produce, process as well consume. Ndugu zangu viongozi, vile vile kwa sababu ya kukosekana kwa viwanda, biashara miongoni mwa nchi za Afrika, intra-Africa trade ambayo imezungumzwa pia na viongozi waliotangulia, imebaki kuwa ndogo sana, ni chini ya 20%, wakati Latin America ni wastani wa 30%, Asia ni 40%, Ulaya ni zaidi ya 60%, na kwenye jumuiya yetu ya SADC ni 22% tu. Huu ndio ukweli. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, ni dhahiri kwamba katika mazingira kama haya kuna upotevu mkubwa wa fedha za kigeni, kwani fedha zetu nyingi tunazitumia kuagiza bidhaa kutoka nje badala ya kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo inayoweza kutokomeza umaskini. Kwa maana pana, ukosefu wa viwanda unaifanya Afrika iendelee kuwa na uchumi tegemezi na hivyo kubakia ndani ya mduara wa umaskini, yaani the vicious circle of poverty. Hii ndiyo gharama ya kutokuwa na viwanda.
Na hapa nimetoa mfano michache kuwadhihirishia kuwa mapinduzi ya viwanda ni njia ya lazima kuipitia kuelekea ukombozi wa kweli kiuchumi. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kwa kuzingatia hayo yote, napenda kutumia fursa hii kuzipongeza nchi zote wanachama wa SADC kwa kuanza kuchukua hatua mbalimbali za kukuza sekta ya viwanda, hususan kupitia mkakati wa SADC wa maendeleo ya viwanda, yani the SADC Industrialization Strategy and Roadmap 2015 up to 2063. Mkakati huu umejengwa katika nguzo kuu tatu. Kwanza, maendeleo ya viwanda kama kichocheo cha mageuzi ya kiuchumi na kiteknolojia. Pili, kuongeza ushindani wa bidhaa za viwandani, na tatu, kutumia mtangamano wa kikanda na jiografia yetu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda na ya kiuchumi. Nina matumaini makubwa kuwa endapo mkakati huu utatekelezwa ipasavyo, sekta ya viwanda itakuwa kwa kasi kubwa kwenye ukanda wetu. Nipongeze pia SADC kwa kufikia uamuzi wa kuwa na wiki ya viwanda. Huu ni utaratibu mzuri kwa kuwa unatoa fursa kwa wadau na viwanda kutoka sekta ya umma na binafsi kukutana na kujadiliana kuhusu namna mbalimbali za kukuza na kustawisha sekta ya viwanda kwenye nchi zetu. Nimefurahi sana kusikia kuwa wawakilishi wa taasisi na viwanda mbalimbali kutoka nchi wanachama wa SADC mnashiriki maadhimisho na maonyesho haya. La muhimu zaidi, wiki ya viwanda ya SADC ni fursa ya kubadilishana uzoefu miongoni mwa wadau kuhusu utekelezaji wa mikakati ya miaka 49 ya uendelezaji wa viwanda katika jumuiya yetu kuanzia mwaka 2015 hadi 2063. Nafahamu kuwa haya ni maadhimisho ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC, ambapo ya kwanza yalifanyika nchini Eswatini mwaka 2016, ya pili yalifanyika Afrika Kusini mwaka 2017 na ya tatu yamefanyika nchini Namibia mwaka jana wa 2018. Maadhimisho haya ya 4 yamebeba kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi kwa maendeleo endelevu na jumuishi ya viwanda, kukuza biashara na ajira ndani ya jumuiya, yani a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. Bila shaka hii ni kauli mbiu mwafaka kabisa wakati huu ambapo mataifa yetu yanafanya jitihada za kuondoa vikwazo mbalimbali vya uwekezaji hususan katika viwanda na kuhamasisha ushiriki mpana zaidi wa nchi ikiwemo sekta binafsi. Na nimefurahi kuona sekta binafsi inawasilishwa vizuri kwenye wiki hii. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, kutokana na jitihada hizi zilizoanzishwa na SADC, mafanikio mbalimbali yameanza kupatikana. Mathalani, mwaka 2016 sekta ya viwanda ilikuwa kwa asilimia 2.6 ikilinganishwa na asilimia 1.5 mwaka 2015. Mchango wa sekta ya viwanda kwenye nchi za SADC pia umeanza kuongezeka. Zaidi ya hapo, na umuhimu zaidi ni kwamba kutokana na jitihada hizi ikiwemo mabadiliko ya kisera, hamasa ya ujenzi wa viwanda kwenye nchi wanachama imeongezeka. Mathalani, kwa upande wetu sisi Tanzania hivi sasa tumeweka mkazo mkubwa katika ujenzi wa viwanda hususan vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi nchini na pia ambazo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini. Kwa kipindi cha miaka mitatu cha serikali ya awamu ya 5, ukijumlisha viwanda vikubwa na vidogo, zaidi ya viwanda vipya 4,000 vimeanzishwa. Nimefurahi kuwa kwenye ratiba tumepata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda, lakini nimeambiwa vingine viko mbali kidogo na maeneo haya tunayofungulia. Lakini pia kule Zanzibar nako kuna viwanda kadhaa ambavyo vimefunguliwa. Tunashukuru sana SADC. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, ni wazi kuwa Bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha sekta ya viwanda inazidi kukua na kuleta mageuzi ya kiuchumi katika nchi zetu. Hivyo basi, ujumbe wangu kwenu na kwa nchi wanachama wa SADC ni huu ufuatao. Kwanza, tuweke kipaumbele kwenye uhawishaji wa teknolojia ya viwanda ndani ya jumuiya yetu na ndani ya Afrika, yani intra-regional and intra-Africa technology transfer, kabla ya kwenda mbali. Sanjari na hii tuuziane malighafi na bidhaa zingine miongoni mwetu ili tukuze mtaji na kuendeleza viwanda ndani ya jumuiya na bara letu kwa ujumla. Kama Namibia wanahitaji mahindi, tuwapelekee mahindi. Kama South Africa wanahitaji korosho, tuwapelekee korosho, tusiziagize mahali pengine. Kama kuna magari yanahitaji kununuliwa kutoka South Africa kuja Tanzania, tuyanunue. Kama ni sukari inatoka Mauritius inakuja Tanzania, tuinunue Mauritius badala ya kununulia kwingine. Ile market ya watu milioni 350 ndani ya SADC, tutakuwa tumejenga uchumi ndani ya SADC countries. La pili, tujikite kwenye kukuza na kuendeleza ubunifu wa watu wetu pamoja na kuhamasisha matumizi ya teknolojia rahisi, simple technology. Tuna vijana wengi wenye vipaji vikubwa katika sayansi na teknolojia, lakini badala ya kutumia sayansi na teknolojia hii tunakimbilia kwenye mataifa ya mbali na kununua teknolojia kwa gharama kubwa, wakati mwingine isiyosawiri mazingira yetu na mahitaji yetu. Sambamba na matumizi ya teknolojia rahisi ya viwanda, tuhimize zaidi uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, kwani hivyo ndivyo vinavyogusa watu wengi zaidi katika mataifa yetu. Tutambue kuwa viwanda vidogo ndivyo hukua na kuwa viwanda vikubwa. Tatu, tuelekeze jitihada zaidi katika kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza sekta ya viwanda. Mazingira haya ni pamoja na nishati ya umeme ya kutosha na ya bei nafuu na ya uhakika na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mathalani, hapa nchini tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa umeme wa maji utakaozalisha megawatts 2115 kwenye bonde la mto Rufiji. Katika sekta ya usafiri na usafirishaji tunajenga reli ya kisasa kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge railway, kuanzia Dar es Salaam kupitia Dodoma hadi magharibi mwa Tanzania. Baadaye tutaiunganisha nchi za jirani hadi Rwanda na Burundi. Hali kadhalika tunajenga barabara, bandari na viwanja ambavyo vingi vimezungumzwa na wale walionitangulia. Nne, tushughulikie vikwazo vyote vinavyochelewesha maendeleo ya sekta ya viwanda. Ndani ya SADC na ndani ya Afrika tunawekeana vikwazo visivyo vya maana ambavyo havifacilitate biashara miongoni mwetu. Katika mataifa yetu tuna utitiri wa taasisi za udhibiti, utitiri wa kodi, utitiri wa tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani na kadhalika. Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa ili tufacilitate biashara ya viwanda katika nchi zetu. Tano, tuhimize sekta binafsi kwenye nchi zetu kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Sekta binafsi ndio wahusika wakuu katika kujenga viwanda. Jukumu la serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Hivyo changamkieni fursa zilizopo na sekta binafsi za SADC ziache kulalamika, ziendelee na challenge na kuzitatua challenge. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. They have to face the challenge instead of complaining every day and then. Message sent and delivered. Ndani ya nchi za SADC kuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye viwanda. Tuna madini. Kila nchi karibu kuna madini. Ukienda Namibia kuna madini, South Africa kuna madini, Zambia kuna madini, Tanzania kuna madini, hata Zanzibar kuna madini ya chumvi na kadhalika. Kila mahali kuna madini, kuna madini ya mafuta, kuna madini ya gesi.
Kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Soko letu ni kubwa likiwa na zaidi ya watu milioni 350. Tulichangamkie. Tukilitumia vizuri soko hili, nina uhakika nchi ndani ya SADC uchumi wake utapanda sana sana sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha, napenda kuwashukuru tena watendaji wa Sekretarieti kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa maadhimisho haya. Lakini pia nawahimiza mfanye majadiliano yenu kwa uwazi kabisa bila kuficha. Matokeo ya majadiliano na maazimio yetu yatakuwa na manufaa makubwa kwa nchi wanachama wa SADC. Mjielekeze kwenye masuala mahususi yanayoweza kuleta mageuzi. Tusiishie kwenye maneno na makablasha tu. Waafrika tumechelewa sana, hivyo tunapaswa kukimbia wakati wengine wakitembea. Mwisho kabisa, nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ikiwemo mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, fukwe nzuri, maeneo ya kihistoria na kadhalika. Na wasii mtenge walao muda kidogo mtembelee vivutio hivi. Baada ya kusema hayo, natamka kuwa maadhimisho ya 4 ya wiki ya viwanda vya SADC yamefunguliwa rasmi, na watakieni majadiliano na maazimio mema, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.